Wewe Mudrik ni nani?
Mudrik Mudrik ni
Hello baby, mbona ufiki muda wote huo? Toka unaambia upo kwenye bajaji? Fanya haraka basi. Baby, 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 mbona kimya?
Wewe Mudrik ni nani?
Mudrik ni mtoto wa mjomba wangu, anakaa kijijini.
Ndo nakuita baby.
Huyo ni binamu yangu, kwa hiyo kazoea sana kuniita bebi.
Una appointment leo eh?
Hapana, ila amezoea sana kunitania.
Siku hizi umebadilika sana.
Hapana mume wangu, amezoea tu kunitania.
Unanicheat.
Hapana, naomba unisamehe mume wangu kutokukupa taarifa kuhusu huyo kakaangu.
Ndo nakwambia unachelewa kwenye bajaji. Unakosa nini ndani?
Mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe mume wangu.
Niache. Niache.
Oh la la la. Oh, oh. Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh, oh. Yule bwana aliyopendwa.
Da, unajua mwanangu huyu manzi anazingua. Yaani mnaona kabisa ananiletea miayusho. Kwa sababu toka niambie yupo kwenye bajaji mpaka dakika hii afiki. Sasa sijajua hiyo ni bajaji ya aina gani. Yaani mimi naona kabisa ananiletea pigo za salau. Afu hivyo vitu mimi simaindishi yani. Kuna kuelekea anaenda kunikera. Nashindwa hata nifanyeje yani.
Kwa mwanangu, ina maana tangu muda ule mpaka sasa hivi bado unamsubiria tu huyo mwanamke. Eh? Alafu isitoshe huyo mwanamke unaomzungumzia wewe tangia kipindi kile mpaka sasa hivi bado tu awa anakufikiria wewe katika akili yake. Eh? Usikute huko aliko kashapata lipedeshe mwenye pesa zake, lijibaba mwenye pesa zake. Unafikiri atakuwa wewe kapuku? Tumia akili mwanangu, huyo kashakula mitini, hawezi akaja tena kwako wewe fukara.
Sasa bora angeniambia ukweli nijue kuliko kuniahidi kwamba anakuja afu dakika za mwisho mambo ndo kama haya. Angeniambia tu ukweli mimi ningemuelewa. Yaani anazingua. Yaani mimi nakuelekeza kabisa, yani kama itatiki atakuja, mimi nitamtolea namba kwa sababu mimi sipendi dharau, ya michongo mimi sifagilii.
Kwa hiyo naamini kama atakuja.
Ngoja tusikilizie, huenda akatimba, si unajua tena wasomeke hawa watoto. Sipokuja si basi.
Ah bwana, lakini watoto wa 2000 ninavyowajua mimi eti akuahidi kwamba anakuja afu aje. Ah bwana, tusikilizie, endelea kumpigia simu labda atakuja.
Nimejaribu kufanya kila kitu, lakini yule mwanaume hanielewi. Nimetumia kila njia, nimeishia kupata fedheha, kudhalilika na dharau. Rafiki yangu, kuna muda mwingine natamani hata nisingekuwepo katika ulimwengu huu.
Una maana gani kusema hivyo? Hebu tulia. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hayo maamuzi unayotaka kuyachukua kwa sasa sio mazuri. Tulia, Mwenyezi Mungu anaweza kukuletea mwanaume ambaye atakupenda na yeye atakupenda. Ila kwa maamuzi unayochukua sio sahihi.
Najaribu kukuelewa, lakini kumbuka hakuna mtu anayejua uchungu au maumivu unaopitia katika moyo wangu.
Usijaribu kuchukua maamuzi yote mabaya. Hebu nisikilize hichi ninachokwambia.
Nitajaribu hilo.
Sio kujaribu. Hebu kuwa mpole. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Sawa.
Mume wangu. Mume wangu. Kaa vizuri, tule chakula. Mume wangu. Karibu chakula. Mbona sana unaondoka?
Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho. Ila Mungu hakupenda akamnusuru kwa kifo, mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho.
Hebu basi. Mbona mara moja mwanangu unatoka tena vipi?
Nimeingia humo ndani hamna maajabu yoyote. Mimi nimekuja hapo nijifunua masufuria, niangalie kama kuna chochote kitu nile, lakini hamna chochote, sufuria yote michafu.
Mwanangu, hebu kwanza tuachane nayo. Vipi ile mipango yetu kwanza imeendaje? Mama hujanieleza chochote mwanangu.
Jambo letu limeenda vizuri na ndio maana unaona mtoto wako sasa hivi na amani. Linaendelea kunyooka hivi. Si unajua mwanao sina shombovu. Ulionifundisha yote nimeyashika nayo. Sasa hivi najua mpaka toni ya kuongea na mwanaume, hii toni ya kuongea na mwanamke, hii ya kuongea na mtoto, hii ya mtu mzima. Yote hayo mimi ninayo. Anakaribia kukaa hapa.
Ujitahidi maana naujua mdomo wako. Ujitahidi namna kuongea na mwanamume. Si unajua nimekufundisha. Si unaona mimi ninavyoishi na babako mundani? Naongea naye vizuri. Na ndio maana mpaka sasa hivi babako kaning'ang'ania namna hii. Na wewe fanya hivyo hivyo. Umesikia mwanangu?
Sawa.
Fanya vile vile nilivyokuelekeza.
Sawa mama, mimi nimekuelewa. Na ndio maana najitahidi kufanya vile unavyotaka wewe. Ila mimi sikai, ndio naenda kuipanga hiyo mipango imradi iende sawa. Si unajua mimi bila siwezi kuishi mwanao.
Koma hivyo hivyo.
Basi nakuja.
Haya mwanangu. Haya mwanangu, nenda basi. Bye eh. Bye. Haki ya Mungu mwanangu huyu.
Haya mdogo wangu, karibu. Maana hapo unavyoona niko najiandaa ende zangu vikoba, na wewe ndio umekuja hapa. Nakuona mwenyewe mpole, sio hata una shida gani na kusikiliza mdogo wangu.
Ni kweli dadangu. Najua sio kawaida yangu kuja bila kutoa taarifa.
Ni kweli.
Lakini dada, mimi matatizo yangu nyumbani kwangu yamezidi kuwa makubwa. Mimi nadhani hata wewe mwenyewe unayajua. Yaani mume wangu sasa hivi ndo amezidi kubadilika. Imefikia hatua kuniongelesha aniongeleshi. Hata nikipika chakula anagoma kula. Ikifika usiku muda wa kulala, mwenzangu anatoka anaenda kulala sebuleni. Na rafiki yangu, yaani imefikia hatua sasa hivi naogopa. Naogopa kabisa dada, yaani namuogopa yule mtu. Naogopa hata kurudi nyumbani. Sielewi ananiwazia nini kichwani mwake. Na haya yote msababishaji ni Mudi.
Mudrik.
Ndiyo dada.
Kwani mdogo wangu Mudrik hujaachana naye?
Dada, naanzaje kuachana na Mudi? We mwenyewe unajua mambo mangapi Mudi kanisaidia.
Shida ya Mudi, muongo muongo sana. Alikuwa ananipa ahadi za uongo. Dada, ndo sababu mimi ya kwenda kuolewa na yule mwanaume. Lakini kiukweli nampenda sana Mudi. Naomba unisaidie dadangu.
Lakini mdogo wangu, si unajua kama ile ni ndoa na yule ni mume wako. Sasa inakuwaje na unafanya mambo kama hayo?
Sina jinsi. Na ndio maana nimekuja kwako, nahitaji ushauri wako. We ni mtu mzima.
Mungu wangu, wewe mtoto na mabalaa wewe jamani.
Naomba unisaidie dadangu.
Sasa mdogo wangu, hapo nakusaidia nini? Hapo chanzo cha kukushauri mdogo wangu, kwanza mumeo umemkosea tena sana tu. Utoke ukaombe msamaha mume wako. Si unanielewa mdogo wangu?
Nakuelewa vizuri sana dada.
Toka ukamwombe msamaha mume wako mdogo wangu, ile ni ndoa. Watu siku hizi wanatafuta ndoa asubuhi na mchana.
Naanzaje kwenda kumuomba msamaha hali ya kuwa anajua kila kitu kuhusu Mudi? Na isitoshe Mudi kapiga simu mbele yake. Mudi hakujua kama simu anayo mume wangu. Kaongea kila kitu. Na Mudi hajui chochote kama mimi nimeolewa. Nilimficha dada. Pale nilipokuwa nakaa mwanzo nilimwambia nimehama. Nimehamia sehemu nyingine. Hajui chochote kama mimi nina mume. Na hapa nilipo ndo tulipanga kwenda kukutana huko na huyo Mudi. Wakati najiandaa ndani, natoka nje nakutana na mume wangu amerudi kazini, ameshika simu yangu inaita, Mudi anapiga. Naanzaje kwenda kumuomba msamaha yule baba?
Mtoto wewe. Mtoto mbona mabalaa wewe jamani?
Mimi ninachokiwaza, kwa nini usitoke mguu wako na mguu wangu mpaka nyumbani kwangu? Tukifika pale, labda wewe ukiongea na shemeji yako, anaweza akakuelewa dada.
Sawa, nimekuelewa mdogo wangu. Fanya kitu kimoja. Wewe toka, tangulia. Mimi hapa sasa hivi naelekea Kikoba. Nikitoka mimi jioni nitakuja. Lakini mdogo wangu nenda kamuombe mumeo msamaha. Kwanza mkajenge wawili na mimi kisha nitakuja.
Sawa dada, mimi nimekuelewa. Pia nashukuru.
Ndugu. Vipi ndugu yangu?
Safi kabisa.
Habari? Kwema.
Kwema.
Mimi bwana kwa majina naitwa Kitola.
Oh. Mimi naitwa Mudrik.
Unaitwa nani?
Mudrik.
Mudiki ni mtoto wa mjomba wangu, anakaa kijijini.
Ndo nakuita baby.
Huyo ni binamu yangu, kwa hiyo kazoea sana kuniita baby.
Una appointment leo?
Vipi, kuna shida?
Hakuna shida. Hakuna shida. Nimeona umetoka kwa Mzomvwe ndani. Mimi ni rafiki wa Mzomvwe. Sasa nilipoona umetoka nikajua kabisa wewe utakuwa sisi familia. Mimi Mzomvwe nafanya naye kazi sehemu hii moja. Sasa ndugu yetu huyu ana shida. Shida yake kubwa, huyu anateswa na mapenzi. Sio unanipata vizuri eh? Sasa kama ndugu yetu na kazini hafanyi shughuli zake vizuri, eh? Kwa nini tusimsaidie? Na wewe nimeona kabisa umetoka na mtakuwa ni rafiki yake tu. Kwa nini tusiungane tumsaidie ndugu yetu?
Ni kweli kabisa. Yaani mawazo uliokuwa nayo wewe basi ndo mawazo nilionayo mimi. Yaani mimi hapa nilipo nipo katika harakati za kumuokoa ndugu yetu. Sasa kama na wewe umeweza kujitokeza, basi itakuwa ni kitu kizuri, tunaweza kutengeneza mazingira yaliyokuwa vizuri na tukamtoa katika hali aliyopo akakaa vizuri. Bwana Mzomvu, kuna binti anampenda sana Mzomvu, lakini Mzomvu yeye ampendi yule binti. Kwa hapo ndo shida inapoanzia.
Huyo binti huyo anaitwa nani?
Yeah, okay, nitakusema.
Huyo binti anaitwa Ndiza.
Nashukuru.
Asa sister, hujanipa bado 500 na kudai.
Unadai 500?
Bado hujanipa 500 na kudai.
Nitakupitishia basi baadaye.
Tangu sasa kukopesha sasa hizi.
Kakaangu, lakini mimi ni mteja wako wa kila siku. Basi bili nirudishe.
Hebu acha. Utajumlishia kwenye oda yangu hapa tunakula ndizi, sawa?
Nitajumlishia. Sawa.
Asante kaka.
Usijali. Samahani. Hivi unaitwa nani?
Naitwa Ndiza.
Ndiza. Jina lako zuri.
Asante.
Kwa mimi naamini tukiungana tunaweza tukawaunganisha na wakaungana, akatoka katika hali aliyokuwa nayo na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Yaani tukiungana tutatengeneza combination ya yeye kumpata huyo mtu kwa haraka. Si ushanielewa vizuri? Akiwa sawa sisi tunakuwa na furaha.
Naamini kabisa mambo yataenda vizuri na Mungu atabless. Hakuna kitakachoharibika kuhusu hilo.
Hilo halina shida ndugu yangu. Kwa sasa hana mahusiano. Pia kuna binti yeye ndo anamfuatilia. Na huyo binti inavyoonekana nyuma yake kuna mtu anamsaidia. Kwa kuwa yeye Mzomve amuhitaji huyo binti. Huyo binti anaitwa Ndiza.
Ndiza? Namaanisha huyu Ndiza ndio anajaribu kuvaa kiatu ninachokitumia mimi, si ndio hivyo? Inapendeza sana. Ila anatakiwa atafutiwe mahusiano ya kwake. Mzomvu ni mahusiano yangu. Nampenda sana yule mwanaume jamani. Nampenda mpaka nafikia kuongea hivi. Nampenda. Sasa kazi yetu bado iko pale pale. Nahitaji atafutiwe mtu wa kuingia naye mahusiano. Na huyo mtu ni wewe.
Unamaanisha?
Namaanisha uingie naye kwenye mahusiano.
Yaani mimi nina mahusiano naye? Lakini mimi nina mahusiano.
Eti una mahusiano yako? Hivi kuna mahusiano mazuri bila pesa? Hii ni kazi na uliniahidi utaifanya.
Sawa. Nimekuelewa.
Kwa hiyo muda wote wote uliokuwa mbali mimi na wewe hujawahi kunimisi. Unataka kuniambia mazuri yote niliyokuwa nakufanyia ulikuwa uyakumbuki? Hivi unajua hakuna maisha mabaya kama kumkosa mtu ambaye unampenda. Hakuna maisha mabaya kama kuishi nje ya ndoto zako. Unatambua kabisa wewe ndio ulikuwa wa ndoto zangu, lakini yote yale ulikuwa uyajali. Ukaamua kuanzisha mahusiano na mwanaume mwingine. Ikafikia sehemu ukaniblock kabisa. Nikipiga simu zangu hupatikani. Muda mwingine upokei kabisa. Isitoshe umepokea, huongei. Ulikuwa na maana gani? Hivi unajua mimi nilikuwa naishi katika hali gani? Hivi unafahamu kama nilikuwa najisikia vibaya kiasi gani? Sio siri, nimejisikia vibaya sana. Sijawahi kufikiria kama utakuja kunifanyia kitu kama hiki. Mtu ambaye nilikuwa nakupenda, nilipambana kwa hali na mali ili mradi nikuone upo katika furaha yako, lakini ulikuwa hujali, ukaamua kunipotezea kabisa. Sasa unaweza ukaniambia leo umefuata nini hapa?
Ni kweli upo sahihi Mudi, lakini hayo yote umeyataka wewe Mudi. Ulikuwa unajua jinsi gani mimi nilivyokuwa nakupenda.
Na nilikuwa nakulazimisha kila siku Mudi, njoo nyumbani unitolee barua. Lakini kila siku ulikuwa ni mtu wa kunipiga chenga. Mara mi bado sijajipata. Isitoshe, yule mume niliokuwa naye hatuna maelewano mazuri Mudi. Ndio maana nimekuja kwako. Modric, nilikuacha kwenye mazingira magumu sana. Umekuwa sasa hivi mpaka una kwako, na kama una kwako basi hata mimi ni wa kwako. Nakupenda sana, naomba unisamehe.
Anaitwa Kikulacho, alizama kwenye penzi kwa tamaa ya pesa, hivyo ndivyo alivyo. Hajawahi pepesa macho, ana michezo ya hatari na ogopi kifo, hivyo ndivyo alivyo. Oh. Yule bwana aliyopendwa alijua amempata mwenzake wa kumkaa, kumbe na ajenda ya kumtoa roho. Ila Mungu hakupenda akamnusuru kwa kifo mja wake kamuokoa, na plani zikagonga za kumtoa roho.